Mtazamaji wa Kishamba TV, hujambo? Leo hii kikosi cha Al Ahly kutokea kule nchini Misri kimewasili hapa nchini Tanzania tayari kabisa kwa mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Ijumaa majira ya saa 3 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo mnamtazama, huyu ni mshambuliaji kinara wa Al Ahly Percy Tau pamoja na timu ya taifa ya South Africa, lakini pia wachezaji wengine hawa Al Ahly wakiwa wametua katika ardhi ya Tanzania maeneo ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere mapema kabisa, na wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Wamekuja na kila kitu kama ilivyo kawaida yao, mabegi makubwa, mapipa, kila kitu. Watakachokitumia cha kwetu ni maji tu, na ndivyo ambavyo tumewazoea, hadi viazi wamekuja navyo. Huo ulikuwa ni utani, lakini tukitazama mchezo wenyewe tumeshuhudia katika msimu huu, hii inakuwa ni mara takribani ya tatu Al Ahly kuja katika ardhi ya Tanzania, na mara zote hizi mbili zilizopita, mara ya kwanza alicheza na Simba Sport Club katika mchezo ule wa michuano ile ya AFL ambako walitoa sare ya magoli 2-2. Ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza, lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa, ilikuwa ni hatua ya makundi dhidi ya Young Africans ambako walitoa sare ya goli 1-1. Goli la jioni kweli kweli la Young Africans likaweza kubadilisha ubao na kuwa 1-1. Safari hii wanarejea tena. Takriban misimu ya hivi karibuni katika ardhi ya Tanzania, Al Ahly wamekuwa hawapati matokeo mazuri na ya kuwafurahisha wao. Safari hii itakuwaje? Mimi na wewe hatufahamu. Mchezo kama ambavyo nimekuambia, mchezo ni siku ya Ijumaa. Huu ni mchezo wa hatua ya robo fainali, na hawa Al Ahly ndio mabingwa watetezi wa kombe hili la CAF Champions League kwa msimu uliopita, na Simba ndio wanatakiwa wakivuke kizingiti hiki ili waweze kutinga hatua ile ya nusu fainali. Ni muda mrefu sana Simba wamekuwa wakiishia katika hatua ya robo fainali. Safari hii wao wanasema lazima wavuke hatua hii. Je, wataweza? Mfupa ambao upo mbele yao ni dhidi ya Al Ahly. Msimu uliopita walishindwa kutafuna mfupa wa Wydad Casablanca, wakaondolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penati, hao Waarabu kutokea kule nchini Morocco. Safari hii ni Waarabu kutokea pale nchini Misri, timu ambayo Luis Miquissone ambaye kwa sasa hivi amerejea kunako klabu ya Simba aliwahi kuchezea huku, pengine tunaweza kusema anawajua vizuri hawa Al Ahly, ingawa tokea arejee katika kikosi cha Simba amekuwa hapati zile nafasi ama ameshindwa kuonesha kile kiwango ambacho kinaweza kumshawishi kocha Abdelhak Benchikha.
There's no easy game. All the games are difficult because you play it in their own circumstances. The first two times it was in October of last year and December of last year, so it's like within 6 months, the Al Ahly has been here for three times. And as I say, we're looking forward to a good match. It's the elimination round, so it's going to be tough.
You are presenting Egyptian people here in Tanzania. How do they comment about their game against Simba in the quarterfinal here?
It was, because out of memory, we had in October the encounter between Al Ahly and Simba. In both matches, in Cairo and in Dar es Salaam, it was draw. So it was 2-2 here and then 1-1 in Cairo. So that means the levels are very close. So everyone is just supporting their team and hoping for the best.
Are your boys enjoy to be here in Tanzania?
I'm always enjoying my time here in Tanzania. The people are very hospitable and nice and warm, so everyone is happy to be here.
What's your take on Tanzanian football? I mean, for the first time in history, two teams in the quarterfinals of the CAF Champions League, both playing on the same weekend against two of the biggest teams on the continent.
Of course, there is much development and we can all see it. Not only for Egypt we're seeing, it's all of Africa is seeing. Because I think you're the only country that has two teams within the last or the top eight. So that reflects the development of the Tanzanian football.
Thank you.